Nilikuwa nitaanza kumuuliza kocha kwa Kiingereza.
Alafu toe maoni kuhusu mchezo.
Kocha, pole kwa mchezo na mmepoteza kwenye mchezo wa leo. Shida ilikuwa wapi?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi imeisha salama, hakuna majeruhi yote ambaye tumempata katika mechi hii. Kifupi, asilimia kubwa vijana walifuata maelekezo kama tulivyokubaliana. Shida kubwa ilikuwa katika eneo la umaliziaji na tumefanya kosa moja, wenzetu wametuadhibu. Kwa hiyo tatizo ndio lilikuwa namna hiyo.
Fountain, kama ambavyo umesema kwenye eneo la ushambuliaji, walikuwa wanapata sana nafasi nyingi za kuweza kuzibadilisha kuwa magoli. Wewe kama mwalimu kwenye session za mazoezi unapeleka ujumbe gani?
Kwanza kama mwalimu bado na kazi ya kufanya kwenye idara ya ushambuliaji. Ni namna ambavyo wachezaji wangu wanatakiwa watulivu hasa kwenye ile eneo la tatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitaichukua kama changamoto tena niende nikaifanyie kazi. Tuhakikishe kabisa mechi zinazofuata ikiwezekana tatizo lile limeondoka.
Mwalimu, kuwakosa baadhi ya wachezaji wako inaweza kuwa ni tatizo msimu huu.
Hiyo siwezi nikasema kwa sababu kuondoka wachezaji au kuwa na wachezaji gani ni kitu cha kawaida kwenye timu. Kwa hiyo wachezaji niliokuwa nao, mimi naamini kazi wanaweza kufanya. Yeah.
Okay, mara mwisho tulipozungumza na wewe ulisema unajaribu kuomba uongozi kuona namna gani wanaweza kukupatia wachezaji wengine kwenye baadhi ya maeneo. Tayari wameshaanza kuja hao wachezaji kwenye dirisha hili.
Dirisha bado halijafungwa, bado kuna mpango wa kuongeza nafasi kwenye maeneo kwenye nafasi ambazo ziko wazi. Kwa hiyo mpango huo bado upo.
Okay. Asante sana mwalimu.
Kocha, pole kwa kupoteza mchezo.
Asante.
Kipindi cha kwanza licha ya kwamba ulipoteza mchezo, tukategemea kwamba ukifika kipindi cha pili utakuja pengine na formation nyingine, lakini umeingia kipindi cha pili bado timu yako ilikuwa bado ipo nyuma. Ni mpango ambao uliupanga timu yako ikacheze hivyo au
Ukiangalia kipindi cha pili timu yangu imecheza sana juu, haijacheza sana chini. Ndio maana umeona tumeattack sana kuliko wao. Yeah.
licha hivyo, lakini timu ilikuwa kama ipo nyuma, mimi nikajua kwamba utajilipua labda utafika moja kwa moja utacheza free.
Unaona kama tama kuna mabadiliko nilifanya. Kuna mabadiliko nilifanya, nimemuongeza fullback aliyokuwepo chini nikamsogeza juu. Ndio maana ukaona mashambulizi mengi sasa hivi yakamwe upande wa pili. Shida kubwa tu ilikuwa ni kwenye eneo letu la umaliziaji. Yeah.
Nashukuru sana.
Asante sana mwalimu.
Shukrani sana.
Tumemwambia huyo Mzambia akirudi tena.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.